KUTUA mzigo uliokulemea. KUTUA mzigo uliokulemea. Baba Mtakatifu, mfalme wa falme, Mungu ishiye paliko inuka juu, wewe uliyenipa salamu ya watoto wako, wewe uliyenipa neno lako Baba, lithibitishe hili neno juu yao. Wameinua mikono kwa sababu ni kuonyesha wamelemewa, wamelemewa, lakini mizigo iliyowalemea wameileta kwako Baba. Watazame mikono walioinua Baba, ukabebe mizigo hii wasirudi nayo, ili waje washuhudie matendo makuu yako. Ninakusihi Baba, ninakusihi mfalme wa falme, ninakusihi Simba wa Yuda, unaenda kuonekana, unaenda kutenda, unaenda kufanya sawa na neno lako, make umelituma neno lako lipate kuponya na kufungua, katika jina lako Baba na Mwana Roho Mtakatifu, amen. Twende kitabu cha Luka 19, anzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Hapo ndipo tutakuwa tunamalizia pale. Kuna maneno ambayo nataka nikwambie. Nikwambie, umesoma hili neno unalijua, na Roho wa Bwana najua anakupa tafasiri, lakini leo hii Mungu amelileta neno hili ili ndio wakati umefika wa Bwana. Soma neno hilo.
Luka 19 mstari wa kwanza. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake.
Alipoingia Yeriko, kwenye mji wa nini? Wa Yeriko, akapita katikati ya ule mji.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
Basi akapita katikati ya wapi? Yeriko. Sawa. Lakini kilichomfanya Yesu apite mle, alikuwa anafuata nini? Kuna mtu aliyekuwa amekusudiwa. Akapita Yeriko. Akapita Yeriko na palikuwa na watu, lakini akapita. Ila anaenda kwa ajili ya mtu huyu mmoja ambaye anaitwa nani? Zakayo. Sasa wewe leo na mimi na wewe, mimi ndio Zakayo leo. Mimi ni Zakayo leo. Mimi ni Zakayo leo, sijui wewe. Sijui wewe. Sijui wewe. Maana mimi ameisha kuja kwangu na ndio maana nimemleta kwako. Mpokee kama alivyo. Kama nilivyomfurahia, mfurahie na wewe. Maana mimi nimeona mambo mapya kwangu. Zakayo akaenda kwa ajili ya mtu mmoja. Zakayo leo amekuja kwa ajili yako. Leo amekuja kwa ajili yako. Leo amekuja kwa ajili yako. Glory to God.
Mstari wa 3. Huyo alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani.
Alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Sijui wewe unamtafutaje Bwana. Alikuwa akifanya nini?
Akimtafuta Yesu.
Akimtafuta afanye nini?
Yesu ni mtu wa
Ni mtu wa Hivi wewe unamtafutaje?
namna gani?
Umuone ni mtu wa namna gani? Hebu ukamuone ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Naona mama mmoja amekuja hapa akasema nilipokuja hapa anamtafuta Yesu, akamuona ni mtu wa namna gani, akachomoa kilicho kibovu akaweka kilicho kizima. Huyo ndiye Yesu. Huyo ndiye Yesu nimemleta kwako. Endelea mama.
Asiweze kwa sababu ya umati wa watu. Maana
kumbe kulikuwa na jamu ya watu mbele yake. Halo.
Maana ni mfupi wa kimo.
Sasa safi binti wangu. Safi, safi. Alikuwa alafu mbele yake kulikuwa wewe siku ngapi ambazo umekuwa unaomba lakini kuna watu, kuna vizuizi, kuna watu wengi mbele yako unaomba, kuna watu wapo wanazuia, halafu unataka urefuke, unarudi pale pale. Unataka uende hatua, unarudi pale pale, unakuwa mfupi. Akili zako hazifiki mbali. Una lengo la kuweza kufika mbali, lakini unarudi pale pale. Mpendwa, yupo mwanaume, sijui unanielewa, lakini yupo niliyemuona, yupo niliyemuona. Make nilikuwa mfupi wa kimo, Nimeremewa na mizigo. Akaja, akatoka mbali, akasema yupo kijana mmoja muhaya aliyepindika, ambaye amepindishwa na shetani. Nilikuwa sifai, nilikuwa sifai mpendwa, lakini yupo mmoja, mtu mmoja mwenye huruma akatoka huko, akapita kwenye mji, akapita, akapita, akafika Bukoba, akasema nakuhitaji wewe. Leo anakuhitaji Yesu. Leo anakuhitaji Yesu. Anakuhitaji mpendwa. Acha kufikiria unayoyawaza. Yupo mwenye uweza, yupo mwenye mamlaka. Hiyo jamu anaondoka, anaondoa. Tuendelee mama.
Mstari wa 4. Akatangulia mbio akapanda juu ya mbuyu.
Umetangulia, umefika. Yupo anayeleta habari njema aliyoileta kwa Zakayo. Oh, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu asiyeshindwa na lolote. Mbio zako umezianza muda mrefu, unataka umuone Yesu, unafanya hivi umuoni, unafanya hivi umuoni. Yesu haiji kwa haraka, alikuwa anakuangalia akusogeze karibu, alikuwa anakuweka kwenye tarubini zake, anakuona. Ameshatoka kule, amepita, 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 lakini anakusogeza karibu. Leo hii ndio maana ametangulia kusema tengeneza moyo wako ili yeye ajaishi kwako, ili yeye akae kwenye tatizo lako, ili yeye atengeneze ambayo amekulemea. Halo, unanielewa mpendwa? Unanielewa mwana wa Mungu? Ni kitu gani ambacho kinaweza kumshinda Bwana? Mwanadamu anafika mwisho, lakini Mungu hafiki mwisho. Wala Mungu hawezi kukatia tamaa. Lazima adhihirishe ukuu wake na uweza wake. Nilikwambia hivi, unayoyapitia ni ushuhuda kwa Bwana. Hakuna mtu yoyote anayeweza kupokea miujiza pasipokuwa na ushuhuda. Niliwaambia hivi, Hana na Penina. Penina alikuwepo kwa sababu ya kumpeleka Hana kwenye ushuhuda, kwenye muujiza. Hakuna kitakachotendeka pasipo msindikizaji. Halo, sijui unanielewa? Sasa ngoja nikwambie, changamoto ulionayo usiangalie changamoto, au ni wasindikizaji. Kama Zakayo akasema natamani kumuona Yesu. Sasa leo unamuona Yesu. Leo unamuona Yesu. Unamuona Mnazareti yupo. Unamuona Simba wa Yuda anajitambulisha kwamba yeye Roho wa Bwana yu juu yangu. Amempaka mafuta, amemtuma kuwatangazia wanaolia msiba ukome. Bwana Yesu asifiwe sana. Penina alikuwa mzuri kwa Hana, hakuwa mbaya. Alipojua Hana akaenda kwa Bwana mwenye majibu yote. Sasa changamoto unayoipitia, haijalishi ni wa nyumbani, haijalishi ni wa nje, haijalishi ni ofisini kwako, haijalishi ni kwenye biashara zako, haijalishi ni wapi. Hapana, kuna Yesu anataka ajidhihirishe, au ni wasindikizaji wanakupeleka kwenye. Unanielewa ninachokisema? Endelea, endelea. Akamwambia
Mstari wa 6.
Rudia huo mstari. Huo mstari ndio unautaka huo.
Na Yesu alipofika mahali pale,
Yesu akafika mahali pale ulipokomea. Yesu amefika mahali hapo wewe akili zako zilipokomea. Hebu sikiliza.
Alitazama juu,
Amekutazama. Mwambie jirani yako Yesu amekutazama. Kuna waliokutazama kwa jicho baya, lakini Yesu anakutazama kwa tabasamu. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna waliokutazama kwa jicho baya. Jirani yako amekutazama kwa jicho baya, hata ndugu zako wamekutazama kwa jicho baya, hata mume wake amekutazama kwa jicho baya, hata mke wake amekutazama kwa jicho baya, lakini leo nimemleta mwenye tabasamu. Kicheko kilichoibiwa kinarejeshwa Bwana. Kicheko kilichoibiwa kinarejeshwa, vilivyochukuliwa vinarejeshwa. Zakayo aliyokuwa na kiu, kiu mpaka akapanda. Sasa Alichokuwa anakitafuta alikipata. Oh, na wewe unapata. Na wewe unapata. Na wewe unapata. Mungu habagui. Mungu ni yule yule aliyetenda kwa Zakayo. Wewe ndio leo hii. Zakayo yuko kule mbinguni, wewe ndiye anakuambia leo unapokea na unapata, na amekutazama. Alafu akamwambia
Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani.
Shusha vitu ulivyokuwa umebeba. Bwana imempasa akae ndani yako. Neno lisilogoshiwa, neno lililozaa kitu kimebebwa kwenye neno hili, ili kikutoe hatua kikupeleke hatua nyingine, kikutoe imani kikupeleke imani nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nilimuona Yesu, niko kwenye mti juu, niko kwenye majaribu, niko kwenye mapito, niko juu, nikasema Yesu uko wapi? Nikamwona Yesu.
Mstari wa 6.
Tumalizie.
Akafanya haraka akashuka akamkaribisha kwa furaha.
Akafanya haraka, akafanya nini? Akashuka akamkaribisha. Sasa hebu mkaribishe kwa furaha. Hebu mkaribishe kwa furaha. Mkaribishe Yesu kwenye moyo wako.
Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema,
Kumbe wapo wakina Sanbalati na Tobiasi, wapo wasindikizaji hao wakaanza kunungunika. Wapo wasindikizaji wanaanza kunungunika. Maka ameishaingia mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, aliyeingia kwenye mji wa Evasi akaubadilisha, na mimi akanitengeneza niliyekuwa sifai. Akautengeneza mji ukawa safi. Hebu paradiso yako leo irudi unayoitamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Wakisema Oho, unawaona hao? Unawaona hao? Zakayo hawakumuona hivyo tena, na Yesu anaingia kwako, wasikuona hivyo tena, hukumu zao zikarudi kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maka unatoka hapa umeenda umembeba Yesu, wataanza kusema i i i ndio mwenyewe. Halo, wataanza kushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea, endelea tumalize mstari mpaka wa
Mstari wa 8. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini.
Ay, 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 ay. Ameshaingia ndani yake, alafu anamwambia tazama, anaanza kujieleza kwa sababu mambo aliyoyafanya. Yesu akaingia ndani yake, akasikia na hukumu, akasema nitawarudishia niliyowadhulumu, niliyowafanyia mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Acha Mungu akutendee. Acha Mungu akufanyie. Yaliyopotea yarejeshwe.
Na ikiwa nimemnyang'anya mtu kila kwa hila, nitamrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Leo wokovu umefika nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kilichokuwa kimesimama hakitakuwa tena, kwa sababu yeye mwenye mamlaka na uwezo ameshaingia nyumbani. Halo. Malizia, malizia hapo tuende mbele za Bwana.
Mstari wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa.
Alikuja kutafuta na kufanya nini? Na kuokoa kilicho potea. Tulikuwa tumepotea, hatufai, lakini Bwana alikuja kunitafuta mimi, akaja kukutafuta wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo hii, hebu shusha kila kitu. Tayari Bwana nimeshamleta kwako. Yesu nimeshamleta. Mimi ni punda, nimembeba Yesu, nimemleta kwako. Hebu mpokee. Furaha ikarejeshwe. Kilichokuwa unakitafuta sasa Yesu anakirejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame.